Hii filamu inaitwa For You I Will. Tunakutana na hawa wanandoa wawili, mzee anaitwa Alan, bibi anaitwa Teresa. Teresa huwa anatoka kimapenzi na baba mwenye nyumba. Kila Alan akienda kazini tu, mwenye nyumba anajitawala kama kwake yani. Mchizi akiwa njiani kuelekea kazini, akawa amesahau kitu nyumbani. Ikabidi ageuze pikipiki akirudie. Huku mwenye nyumba anataka faidi kwenye kitanda cha Alan yani. Watu wanajiandaa kupeana utamu tu huku. Wakati mzee anajituma hadi kung'ata miguu, Alan ndo anaingia ndani. Akakuta mke wake anamsema kuwa ni mvivu sana kitandani. Wakafumwa, mzee akababaika kinoma yani. Alan anachoumia zaidi, wanafanya uchafu wao kwenye kitanda chake tena na mke wake aisee. Mwenye nyumba akawa mdogo kama Peyton. Teresa akasema hajafanya kitu, alikuwa anatumia vidole vyake tu na hajui vizuri kuvitumia kama wewe unavyojua. Mzee naye akataka Alan aende kwa mke wake akafanye kama ambavyo alivyomfanyia Teresa. Teresa naye akasapoti hapa. Eti akasema hata kasirika, aende tu mchizi. Alan hasira zikampanda kinoma, akaje kumchapa huyu mzee hapa, akamnyonga nyonga pale hadi akapoteza maisha. Teresa akasema amekufa, umeua. Alan akasema kukusudia hili. Teresa akataka kupiga kelele kuwa mume wake ameua, tena kisa mapenzi tu, eti mapenzi tu. Jamaa akajaribu kumtuliza pale na nini, lakini Teresa hakutaka kabisa kusikia. Teresa akatoka nje anakimbia vibaya mno, huku anapiga kelele mume wake amemuua mwenye nyumba. Wakati anakimbizana hapa, Teresa akakutana na gari ya isee, ikamchapa moja, akapoteza maisha. Huyu bibi hapa anaitwa Brenda, ni mtoto wa Alan na Teresa. Hapa yupo na mpenzi wake anaitwa Alex, akapokea taarifa za kushtusha kidogo. Huyu binti hapa anaitwa Liz, ni mdogo wake Brenda. Kuna watu leo wamemuungia hapa kama mwizi yani. Alikuwa na spidi ya mbwa unaambiwa. Mara akakutana na bajaji ambayo imempakiza dada yake, akaidandia vibaya mno. Hiyo ndio ikawa pona pona yake hapa, la sivyo angemmaliza kabisa masela. Liz akasema ametoka shule akakuta mtoto wa jirani anachoma vitu vyao. Alipojaribu kwenda kuulizia kidogo atupiwe na yeye kwa moto. Kabla Brenda hajamwambia Liz kilichompata mama yao, akapokea simu ya mjomba wao hapa. Huyu mchizi anaitwa Chike. Kwa hiyo akataka onane na Brenda hapa. Alipofika maeneo haya, Brenda akamwona hayupo sawa kidogo. Akasema alipigwa wakati anamuokoa Liz. Mjomba ikabidi awapeleke mahali fulani hivi, kuna kitu anataka kuwaonyesha. Walipofika hapa, wakashtuka kinoma na walichokiona. Baba yao alikuwa amejinyonga ise. Basi bana, ikabidi Alex awape msaada Brenda na Liz kwa sababu kwa sasa hawana mahali pa kwenda tena. Lakini Brenda hakutaka kabisa kumpa mzigo mzito Alex, maana anayajua maisha yake mchizi. Alex akasema atapambana ili watimize ndoto zao. Brenda akasema yote hayo yalitokea kwa sababu ya mama yao tu, wanamchukia kinoma yani. Mida fulani hivi baada ya Alex kurejea nyumbani, akakuta mlango wake uko wazi na kuna barua ipo kitandani. Brenda alikuwa anamuomba mchizi ajaribu kumuelewa tu, maana anajua hawezi kutimiza mahitaji yao ikiwa na yeye maisha yake ni ungaunga mwana tu. Kwa hiyo wameamua kwenda kutafuta maisha huko kuliko kuendelea kukaa ndani yeye na mdogo wake wabaki muda wote wanalia tu. Brenda akamshukuru sana mchizi kwa kuwapambania na nini, lakini pia kwa upendo alionao mchizi kwa Brenda. Lakini wameamua kuchukua haya maamuzi ili kumpunguzia mzigo mchizi. Baada ya siku kupita, leo akashangaa Brenda kumwona Alex hapa amekuja na bahasha moja hivi. Brenda alipoifungua ile bahasha akakuta risiti za malipo ya miaka miwili chuoni. Mwana ameamua kuuza urithi wake wote ili amsomeshe mpenzi wake Brenda pamoja na mdogo wake Liz. Brenda akasema licha ya kulipia ada miaka miwili bado atakuwa anahitaji pesa za kujikimu tu, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwao. Lakini pia Alex alitakiwa kwenda chuo, kwa hiyo ameamua kuacha kwenda chuo ili ampambanie mpenzi wake ndoto zake zitimie. Na sasa amepata kazi hapa ya udereva, kwa hiyo pesa atakayokuwa anaipata atawasaidia Brenda pamoja na mdogo wake Liz kwenye masomo. Brenda akashukuru sana pale na nini, kisha akamwahidi mchizi akimaliza chuo akipata tu kazi basi naye atamsaidia kwenye masomo yake ili siku moja aje kuwa mtu muhimu sana kwenye hii jamii. Miaka mitatu sasa imepita, leo Alex ametoka kumpokea huyu mchizi hapa. Huyu anaitwa Elvis, ni mtoto wa bosi wake Alex. Elvis alikuwa anasoma nje ya nchi, hivyo leo ndio amerejea rasmi nyumbani. Wakati anapiga piga story hapa, Alex akasema alisitisha masomo yake kwa ajili ya mwanamke wake. Elvis akashangaa kinoma yani, inawezekanaje hii? Alex akasema anampenda sana huyo mwanamke na anatarajia muoe siku moja. Basi bana, mzee akafurahi sana kumwona mwanae amerudi, shangwe lilikuwa ni kubwa mno hapa mtu wangu. Sasa Brenda leo amerejea nyumbani kutoka masomoni baada ya kujiunga na NYSC. Kwa huku NYSC ni kama ilivyo JKT tu huku, wale ambao wamemaliza chuo huwa wanalazimika kwenda huko. Basi bana, wakati anaanza safari ya kuja hapa hakumwambia mtu yoyote yani, kwa hiyo alifanya kama surprise tu hivi. Basi vibe lilikuwa ni kubwa sana hapa ndani, hawaamini kabisa kama Brenda amerudi tena. Mara Alex akapokea simu ya bosi wake hapa, akamwambia anamhitaji nyumbani kwake muda huu. Brenda hakuamini kabisa kama mchizi anaondoka yani, maana leo ni Jumapili na ni siku yake ya kupumzika hapa. Mwisho mchizi akawa amesepa. Mzee akasema siku mbili zilizopita amekabidhi kila kitu cha kampuni kwa mwanae Elvis. Yeye anataka kupumzika kwa sasa, maana ameanza kuiongoza hii kampuni tangu akiwa mdogo sana. Mzee pia akasema atasafiri leo kuelekea Marekani kwa ajili ya mapumziko. Alex akahisi kazi yake imeisha hapa. Mzee akasema amemuita ili amtambulishe kwa bosi wake mpya. Elvis akasema alipoambiwa utendaji kazi wa Alex akampitisha moja kwa moja na atakuwa anamuendesha sasa hivi Elvis. Wakati wanataka kumsindikiza mzee Airport, Elvis kuna mtu akampigia, ikabidi amwagize Alex waelekee kwa huyo mtu, lakini baada ya hapo wataenda pia nyumbani kwa Alex ili akapajue, maana hawezi kufanya kazi na mtu ambaye hajui wapi anaishi. Upande wa pili huku Brenda na mdogo wake wamekula sijui biskuti zilikuwa na sumu hizi, wote wanaumwa vibaya mno, hawana msaada kabisa hapa. Mwisho wakawa wamezima mtu wangu. Baada ya Alex kuja hapa akashangaa kukuta watu wamelala chini, kila akijaribu kuamsha hawaamki, ikabidi awabebe mkuku mkuku awapeleke hospitali. Asubuhi na mapema Alex akafika kazini. Elvis akashangaa kinoma kumuona Alex hapa, ameacha wagonjwa nyumbani, amekuja kufanya nini hapa? Alex akasema daktari alisema walikula sumu, lakini kwa sasa wanaendelea vizuri tu. Elvis akamtaka Alex arudi nyumbani ili akawahudumia wagonjwa. Ikabidi wakae sasa ili wazungumze vizuri. Elvis akasema aliongea na mzee wake ili Alex na familia yake wahamie kwenye nyumba ya uani. Mchizi hakuamini kabisa hizi taarifa. Rasmi Elvis akawakaribisha pandani, lakini pia yeye ndo alilipia kila kitu pale hospitali. Kisha akawaahidi kesho atawapa pesa ili wakanunue nguo. Watu walishangilia sana hapa kupata sehemu nzuri ya kulala. Kama kawaida ya wanawake bana, huwa wana kawaida ya kutoka nje na nguo moja tu, kama ambavyo Brenda pia amefanya hapa. Ametoka na kitaulo tu naambiwa. Bahati mbaya taulo la Brenda likawa limedondoka. Macho ya Elvis yakawa shuhuda ya uumbaji wa Mungu. Kisha mchizi akaenda kumfunika ise. Mtego huo. Mchizi akawa anawaza kinoma kila alichokiona. Analaumu inakuwaje mtu anatoka na taulo moja tu na anajua haishi peke yake hapa. Mara Brenda akaingia, amekuja kuomba msamaha juu ya kilichotokea leo. Mchizi akasema anaelewa. Brenda akamwomba sana mchizi asimwambie Alex kuhusu hili, maana akijua tu atakasirika kinoma yani. Elvis naye akasema sio mtoto, kwa hiyo ataitunza hii siri. Elvis akasema una vitu vingi sana vya kusifia kuliko kuona aibu. Una mwili mzuri sana. Brenda akaona kinachofuata ni msala sasa, ikabidi ajipambanie hapa, akasepa vibaya mno. Elvis akajilaumu sana kwa nini amesema hivyo mbele ya Brenda, huku Brenda haelewi kinachoendelea, ni mawazo tu yani. Mawazo akampeleka mbali sana. Tukamwona Brenda anataka wazungu tu kwa Elvis. Elvis akahisi ni mtego, akashtuka kumbe ni ndoto. Hili tukio linaitesa sana akili ya Elvis. Brenda leo amemletea taarifa Alex kuwa anatakiwa kwenda Lagos na hapa hana pesa ya kumpeleka Lagos. Atafanya nini hapa? Mchizi pia hana pesa kwa sababu tarehe za mshahara bado hazijafika. Ikabidi Brenda amwambie Alex walau amwombe Mr. Elvis japo bado tarehe hazijafika, huku akiahidi mambo yake ikikaa vizuri tu atamrudishia pesa yake. Elvis muda wote akili yake imegoma kabisa kubaki wazi, inamwendesha kinoma kuhusu Brenda. Alex akaja kumshtua hapa Elvis maana muda wa kutoka umekaribia. Mwisho Alex akasema mwanamke wake anatakiwa kwenda Lagos, kwa hiyo hana pesa kwa sasa. Elvis akasema anamheshimu sana mchizi kwa sababu aliacha shule ili amhudumie mwanamke wake. Elvis akasema atampigia rafiki yake mmoja hivi ambaye ana kitengo kikubwa NYSC, lengo amsaidie Brenda apate kazi yani. Alex alishukuru kinoma hadi akapiga na goti yani. Lakini Elvis hakutaka kabisa mchizi apige goti, kuna kitu anakiwaza tu hapa. Elvis akamwambia Alex kuwa amemtafutia chuo nchini Canada, kwa hiyo anapaswa aende huko, na wakati wa kufanya application zote ikiwemo kutafuta passport hatakiwi kumshirikisha mtu yoyote yule hadi mambo yake yatakapokamilika, ndipo atakapokuja kumwambia. Basi bana, Brenda alipopata taarifa za kusaidiwa na Mr. Elvis alifurahi kinoma yani. Shangwe lilikuwa ni kubwa sana hapa ndani. Elvis bado akili yake inampeleka kwenye tukio la kutoa taulo tu. Sasa kwa sababu Brenda alikuwa anasafiri kwenda Lagos, ikabidi mchizi ampigie Alex ili amuombe kama vipi asafiri na Brenda kesho. Alex akawa amekubali bana. Basi bana, Brenda amefika Lagos. Wakati anaongea na Alex hapa, akamwambia amepanda gari tofauti na Elvis, hadi dereva kashangaa. Yaani watu wako kwenye gari moja, halafu anasema amepanda gari tofauti. Hii inashangaza sana. Brenda anampenda kinoma Alex, lakini kwa sasa anaenda Abeokuta huko. Lakini Elvis akamwambia baki tu hapa hapa mjini ili apate barua yake ya kazi. Kwenye hii hoteli wamekuta chumba ni kimoja tu kimebaki, vingine vyote vimejaa. Brenda akataka kwenda nje na nini, kwa sababu ni usiku sana. Mchizi akasema anaweza kutumia chumba kimoja tu. Brenda akawa amegoma, akasema hawezi kulala chumba kimoja na mwanaume ambaye sio mpenzi wake. Elvis akachukua maamuzi ya kuondoka yeye humu ndani. Baada ya muda, wakati Brenda anatoka bafuni, akashangaa kumkuta Elvis hapa. Mchizi akasema kuna vitu amemletea, kuna barua ya uhamisho, barua ya kazi kwenye kampuni yake, atakuwa analipwa kama 300,000 hivi kwa mwezi. Mwisho ni bahasha ya pesa ambazo amemletea bibi hapa kama dola 3,000 hivi. Kwa nini unanipa vyote hivi? Kama nilivyosema, we ni msichana mdogo sana na mimi ni mwanaume. Brenda akawa haelewi bado. Elvis ikabidi ajichane sasa. Akasema tangu alipoona mali siku ile amekuwa akimfikiria sana yani, lakini akamwahidi akikubali tu kuwa naye atabadili maisha yake yote. Brenda akakubali kumsaliti Alex aisee. Anamlaumu mchizi kwa kumpa majaribu ambayo hawezi akayakwepa. Anaumia sana kumsaliti mtu ambaye alijitoa kila kitu kwa ajili yake. Elvis akasema huu ndo wakati wa kutimiza ahadi yake kwa Alex. Brenda akajihisi ana hatia kubwa sana, maana alimwahidi Alex atakuwa naye maisha yake yote. Basi bana, upande wa Alex huku zoezi lake la kupata passport limefanikiwa vizuri. Kama unakumbuka, alipewa ahadi na Elvis kuwa atasomeshwa chuo chochote Canada, lakini akaambiwa asimwambie mtu yoyote hadi mambo yake yakamilike. Elvis akamwambia atamtumia vyuo vya Canada ili achague, na akirudi atamsaidia kumalizia kujaza. Huku Elvis anakula bata tu na Brenda, yani anakusaidia Huko anakupiga vibaya mno. Sasa Elvis aliporudi hapa, Brenda akasema ajisikii vizuri sana kuwa hapa, anahitaji kwenda kwa mpenzi wake. Elvis akasema kesho atarudi nyumbani na watapanda ndege ya tofauti. Mwisho akakubaliana kuitunza hii siri hapa. Penzi lilikuwa na kasi sana isee, penzi wazi wazi, mahaba 360 unaambiwa. Alex akamletea fomu za vyuo ambavyo amevipata huko Canada. Mchizi akasema atavipitia. Alex alipotoka tu, Brenda akawa ameingia. Brenda hakutaka kabisa mazoea na Elvis. Elvis katika kuharibu penzi la mchizi akasema mchizi ana mpango wa kuwatelekeza ili aende Canada, na tayari amefanya kila kitu kwa kificho na hataki mtu yoyote ajue kwa sababu anataka kuwatelekeza kwa siri. Brenda akajua huu ni uongo tu, maana Alex hawezi kumficha chochote. Elvis akachukua bahasha aliyoletewa na Alex akasema ameniletea hii, anahitaji usaidizi wa fedha tu, lakini kaniambia nifanye siri. Kweli bana, mchizi anataka kwenda Canada hapa, amejaza, amesaini na ametuma bila Brenda kujua. Elvis akachukua pointi muhimu sana hapa. Mchizi akasema nilimsaidia pia kupata passport, lakini akaniambia iwe siri hii, ukifika nyumbani kama uniamini naomba kaitafute utaiona, lakini usimuulize, la sivyo nitaondoa ofa yangu ambayo nimekupa, lakini pia nitakwambia muda sahihi wa kumuuliza, sawa? Brenda akawa amesepa. Mwana anashangilia tu hapa, ushindi wa kwanza huo. Kweli bana, Brenda alipofika nyumbani akaanza kutafuta hiyo passport, mwisho akawa ameipata isee. Hili muumiza kishenzi bibie, akaamini kabisa maelezo ambayo amepewa na Elvis yako sahihi 100%. Elvis akamshauri amkwepe Alex na nini hadi pale ambapo atakuwa sawa kisaikolojia. Akamtaka ajifiche walau kwa wiki moja hivi. Mwana akasema anapajua atakapojificha, kwa hiyo atamsaidia vizuri tu. Kweli bana, Brenda akajificha kwa kushirikiana na Elvis, hakuna mtu aliyejua yuko wapi. Walitafuta sana lakini hakumuona. Mwana kila akipiga simu, bibi hapokei kabisa simu. Mawazo ni mengi mno kwa mchizi, huku watu wamelala kwa kujiachia tu, wengine wanalia wanahofia usalama wake alipo na nini vitu kwa hizo mtu wangu. Siku nyingine tena bado Brenda hajapatikana hapa. Elvis analala na Brenda chumbani kwake, lakini akikutana na Alex tu anajifanya kama hajui chochote. Wakati Elvis anaongea na kina Alex hapa, Brenda alikuwa anasikia kila kitu. Mchizi akamfuata na kumwambia wanaweza kurudi wakamkuta hapa. Brenda akasema hapendi kumuona mdogo wake hana furaha. Mchizi akamrudisha chumbani Brenda. Wakiwa kwenye harakati za kumtafuta Brenda, Alex akatumiwa picha hapa. Ikabidi amwombe Liz amsaidie kuangalia. Alishangaa kuona picha za Brenda na Elvis. Hili lilimchapa kisawasa wa Alex. Moyo, mwili, maini vyote vikapata ganzi unaambiwa. Elvis leo anataka kumchumbia rasmi Brenda. Mchizi akajichana sana pale mbele ya mchumba. Brenda akawa amegoma, akasema atawatazamaji Alex na mdogo wake. Alex amejitolea sana kwake, sasa ni wakati wa kumlipa, kwa hiyo hawezi kumfanyia hivyo. Elvis akasema angalie kila anachoweza kumpa kwa sasa, kazi ya Alex na maisha mazuri ambayo anayataka. Brenda bado akaendelea kukaza hapa. Mwana akanyanyua sana mapango unaambiwa. Mwisho bibi akawa amekubali kuolewa na mchizi, japo kishingo upande, lakini ndio hivyo tena. Da, inaumiza kishenzi hii. Baada ya kujua kinachoendelea, Liz ikabidi aondoke hapa ndani. Hajapendezwa kabisa na tabia za Brenda. Anawezaje kumlipa huu upuuzi Alex? Akawa anamfananisha na mama yake tu hapa. Elvis huku anawaza namna ya kuwasambaratisha tu. Mara akawa ameingia Brenda. Akasema Liz amemfuata Alex, kwa hiyo anapaswa afanye namna ili arudi hapa ndani, maana hawezi kuishi bila mdogo wake. Basi Elvis akatuma Masela wakaja kumteka Alex huku. Alipambana sana pale. Mwisho Masela wakafanikiwa kuondoka naye. Alex akaletwa hadi kituo cha polisi huku. Elvis leo akaja kumtembelea mchizi. Akasema yeye ndo anahusika na Alex kufungiwa humu ndani. Mwamba kamaindi huyo, lakini mchizi ajali akampa na cheki ambayo imesainiwa, lakini anaweza kuandika kiasi chochote cha pesa ambacho anakitaka. Kisha mchizi akampa na ofa zingine, akasema atamkodishia ndege binafsi ya kumpeleka Canada, lakini pia malazi atakapofika huko Canada yapo tayari kwa ajili yake. Kwa hiyo Elvis akamtaka Alex akubali ofa zake ili amwachie Brenda, lakini mwana hakutaka ofa yoyote yani. Anachokitaka ni mwanamke wake tu. Dharau zilipozidi, Alex akakiamsha pale, akamkaba kinoma mwana hadi anakuja kutolewa hapa. Elvis adabu ameipata. Huku Liz mawazo ni mengi mno, hajui shemeji yake wa kweli yuko wapi. Brenda akamletea chakula Liz na nini, lakini bibi akagoma kabisa kukila kile chakula. Brenda akawa analaumu kwa nini Liz anamsikiliza zaidi Alex kuliko yeye. Liz akamfukuza mle ndani unaambiwa. Dogo akasema hadi utakapomtoa Alex jela, wewe na huyo mnyama wako ndo naweza kufanya kitu na wewe. Akawashwa kofi. Unawezaje kumuita mpenzi wangu majina ya kipuuzi hivyo? Dogo akaona sio kesi sasa, akamwaga kile chakula, akafanya fujo nyingi sana mle ndani. Mwisho akamshikia kisu Brenda, akamfukuza mle ndani. Hali ya Brenda sio nzuri sana kwa sasa, hajawahi kutishiwa chochote na mdogo wake tangu azaliwe, lakini leo imetokea kwa mara ya kwanza. Ikabidi Elvis na Brenda waende kuzungumza naye. Liz huku analia tu, hataki kuongea na yeyote yani. Dogo anapambania haki ya Alex. Akawa anazungumzia namna ambavyo mama yao alivyokuwa hadi alipofariki. Akahisi pengine hata Alex anaweza kufanya kama baba yao tu, maana baba yao alijiua baada ya kuwaua wasaliti. Elvis akasema anaweza kuvunja mlango. Liz akaipenda sana hii. Akasema jaribu kuvunja, leo ndo damu itamwagika humu ndani. Jaribu, njoo. Mawazo ni mengi mno unaambiwa.
Hawajui atafanya nini kunusuru hili. Mchizi akaomba pewe muda hadi kesho atapata jibu zuri. Mchizi akamwomba Brenda kama vipi afanye mtoko hapa, maana ana mawazo mengi sana sasa hivi. Wakaona ni vyema pia akimwacha peke yake Lizi ili akili yake mkae sawa japo kidogo. Basi bana, leo Elvis akawapigia simu Manyang'au ili kama vipi wampige sindano ya sumu Alex kisha wamwachie kituoni. Mwisho akaja kuwapa vitendea kazi hapa na kazi iendelee. Watu huku wanakula bata tu, wanaenjoy kama hakuna kesho. Wakati anafurahia hapa, boti yao ikapata ajali bana. Wote wakawa wamezama aisee. Kila mtu akawa anapambania maisha yake tu. Kila mmoja anapambana kujiokoa yeye mwenyewe. Elvis hataki tena kuhangaika na bibia na nini, anahangaika kujiokoa yeye tu. Huku Alex ndo alikuwa anawasili eneo la tukio, ikabidi aende kusaidia uokozi hapa chap. Akashuka hadi ndani ya maji kwenda kumtafuta Brenda. Anampenda kinoma mchizi. Bahati nzuri akawa amempata na kupanda naye juu. Alex akasema alifanikiwa kutolewa ndani na DPO mpya ambaye zamani alikuwa kiongozi wa ulinzi. Kwa hiyo walikuwa wanajuana vizuri sana. Ndio maana akasimamia upelelezi ufanyike na ikaonekana yeye hana hatia, hivyo akawa ametoka ise. Baada ya kutoka tu akaja moja kwa moja nyumbani, lakini akaambiwa na mlinzi wameenda kula Bata Beach, ikabidi wawafuate huko. Mzee ikabidi aulize, upo tayari kumsamehe Brenda? Alex akasema anampenda sana Brenda na anahitaji kuwa naye maisha yake yote. Mzee akasema mwanae atapokea adhabu kwa kila alichokifanya. Mwisho akampa cheki ya milioni 14 hivi. Alex alishukuru sana pale mchizi. Mzee pia akamwambia Brenda kazi aliyoahidiwa na mwanae ipo, yeye ndo atachagua sasa afanye au aache. Siku zote mtu aliyekukosea unapaswa msamehe haraka tu bila kipengele chochote yani. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa For You I Will. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.